Na Salumu Yanga naye anataka kuzungumza kile ambacho kimejiri katika duru la kimichezo hapa Tanzania bara. Salumu, mambo vipi?
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu. Shukuru Mwenyezi Mungu. Nishukuru amani ambayo inaendelea kutawala. Lakini kubwa zaidi nishukuru maamuzi ya weledi kabisa ambayo yamepatikana baada ya sisi Young Africans kupeleka hoja zetu dhahiri, watu wamegundua mbivu na mbichi zilikuwa wapi. Kwa hiyo nishukuru kwa hayo yote kwa muda huu. Niseme karibu sana.
Salumu, kwa yale madai ya Young Africans yote manne, ingawa moja lilikuwa ni la mchakato, tunaona kadhaa yameshafanyiwa kazi, lakini bado mengine hayajafanyiwa kazi. Kuposti mchezo wa dabi kwamba mnaenda kuushiriki kabla yale mengine hayajafanyiwa kazi, ni kama na nyinyi mmerudi nyuma.
Wanasema katika 10 ukipata 9 chukua. Katika 10 ukipata 9 nenda nayo. Hilo moja litakuwa linakaa vizuri. Kwa hiyo sisi maagizo yetu ama yale malalamiko yetu tunaamini yamefanyiwa kazi. Na ndio maana tulizungumza tangu mwanzo. Sisi hatukiogopa Simba. Sisi hatuogopi dabi. Sisi tupo kwenye kusimamia haki na sheria za mpira wa nchi hii. Ndio lengo letu lilikuwa ni hilo. Kwa hiyo mpaka kufikia maamuzi yale, sisi tunaamini jeshi letu la uongozi wetu walichokipambania kwa kushirikiana na sisi tumefanikiwa. Kufanikiwa kwetu sasa tunahitaji kwenda kumuona Mpanzu na uwezo wake.
Sasa mnamtaka Mpanzu.
Sasa tunataka kwenda kumuona uwezo wa Mpanzu. Tulizungumza tangu awali. Wakati wanazungumza lengo lao watu kwenye reli. Lengo lao kwenye reli. Tutacheza shauri zao. Sisi tulisema kwenye kanuni zetu, kwenye jambo letu limekamilika. Sasa tarehe 25 tunamtaka Mpanzu, tuone uwezo wa Mpanzu. Ndio shida yetu. Kwa wao sasa wakamnoe Mpanzu, wamwambie wana Simba wanataka kukuona Mpanzu tarehe 28. Tarehe 25, sorry, tarehe 25. Kwa hiyo wao wamwambie Mpanzu, sisi wana Simba tunakutaka kukuona ukiwa na mechi na Yanga. Sisi wana Yanga tunataka kumuona Mpanzu akiwa na Yanga. Si umeelewa pointi yangu hiyo? Safi kabisa. Kwa hiyo yote yote kwa yote tunamshukuru wale ambao wamekaa kwenye kabineti hiyo na kulimaliza hili jambo. Maamuzi yetu yamekwenda sawa sawa. Tuna imani sasa mpira na bingwa halali wa nchi anakwenda kupatikana, si mezani. Kwa uwezo, jasho na damu, uwezo umepatikana.
Salumu, kwa upande wa Young Africans mmesha posti kwamba mchezo ni tarehe 25. Bila shaka hapo imeisha kwa upande wenu, lakini kwa ambao mnaenda kucheza nao wapinzani wenu mpaka sasa hivi hawajaweka posti kwamba huo mchezo wanautambua, na barua yao ilikuwa inasema kwamba mchezo usipochezwa Juni 15 basi ni dhahiri huo mchezo utakuwa ni batili, hawatacheza, hawatashiriki mchezo mwingine wowote. Tuseme bado wapo kwenye msimamo wao kwenye ile barua, na itakuwa vipi?
Kwanza mimi niwaambie wana Simba na niwakumbushe kauli zao. Wao walisema wanaamini na kuifuata mamlaka ya mpira, ikisema wao ndio wanafuata, wanaheshimu mamlaka ya soka. Kwa hiyo waliambiwa tarehe 8 hakuna mechi, wakaheshimu mamlaka, hawakuja kwenye mechi. Sawa bwana. Wakasema tarehe 15 mamlaka imesema tukacheze, tarehe 15 tutakwenda kwa sababu wanaheshimu mamlaka. Tarehe 15 mamlaka hiyo hiyo imeamrisha mechi itakuwa tarehe 20 na ngapi? Na 5. Wao hawana haja ya kuposti. Wanatakiwa kuendelea kwa msimamo wao, kuendelea kuheshimu mamlaka imesema nini. Mamlaka imesema game tarehe 25, waje na Mpanzu wao tarehe 25. Sio naheshimu mamlaka. Sisi tunawasubiri wao. Kwa wao hiyo wameposti, iwe hawakuposti, wawaambie watu wao, wasiwaambie game tarehe 25, wamwandae Mpanzu waje.
Picha nyingi zimesambaa sana zikimuonyesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na viongozi wa klabu ya Yanga pamoja na klabu ya Simba. Huenda hili ndo limeleta mwarobaini kwenye masuala ya soka.
Mimi nafikiri sipendi kuzungumza nini kimezungumzwa kule, lakini imeonyesha dhahiri moja kwa moja mpaka hao wanakwenda kuzungumza na mama kule. Ile maana bodi ya ligi imejitathmini, imeona wapi ilikuwa imevuka nguo.
Kwa hiyo wametumia kusafisha jina lao kwa mama, na mama amemsaidia, kwa sababu sisi tulisema tangu mwanzo, wenye haki na sheria nchi hii kutafuta amani kwanza ni Young Africa. Amani ya kwanza ili iwepo, kwanza Young Africa awepo. Tuliposema kuna kasoro hizi, lengo letu itafute amani. Huyu aliyopiga simu tulizungumza atafutwe. Mimi nakwambia alikuwepo jana.
Yaani kwenye kikao waliopiga simu alikuwepo.
Alikuwepo, alikuwa amepiga simu na maamuzi ambayo yanatokea pale alikuwepo. Hatupendi kuyazungumza. Kilichozungumzwa kule, lengo game ikapigwe, yamekwisha. Sisi tunasema hivi, tarehe 25 ndio game yetu Yanga dhidi ya Simba, Benjamin Mkapa.
Salumu, hiyo ndio mechi ya kuleta mwarobaini au kutangaza bingwa ni nani, na maana ndio utakuwa ndio mchezo wa mwisho wa ligi. Kwa upande wa Young Africans, mnaona kuna nafasi ya kuchukua ubingwa kama mchezo utachezwa? Maana hivi sasa tunasubiri barua huenda kutoka kwa Simba, maana ni kipindi cha barua day.
Simba hana jambo, nishakwambia. Simba tunakwambia mechi tarehe 25, na sisi ndio mabingwa watetezi, tunahitaji kutetea ubingwa wetu. Ndio ubingwa huu tumesema mtu hawezi kupata ubingwa wa mezani. Ili ubingwa wa mezani ikachezwe. Sasa wao si wana kikosi bora na sisi tuna kikosi cha hovyo. Sisi hatuna Mpanzu, wao wana Mpanzu. Ndio hapo ubingwa tarehe 25. Sisi tuko tayari ubingwa wetu tukaweke rehani tarehe 25 wauchukue Simba kwa kikosi chao bora. Kwa sababu tunafahamu kabisa uwezo wao. Nilikwambia tangu jana, nilikwambia Simba tutoke game mara tatu. Yaani tujione asubuhi kama dozi. Asubuhi, mchana na siku tutafunga zote, hata sare wapati. Itakuwa tarehe 25 saa 10 mechi saa 10. Sisi tumejiandaa kwa ajili ya game hiyo na kuonyesha kwamba hatukuwa na hofu na game hiyo. Sisi tunahitaji game hiyo. Waje.
Mmejiandaa ama maandalizi ndio yanaanza hivi sasa?
Nasema hivi, sisi leo tukilala, sisi tufanye mazoezi. Simba ashina mazoezi kila siku. Sisi tuamshe mna game na Simba anakufa. Kwa hiyo sisi tupo kambini, tumeingia rasmi na kuwaambia wanachama wetu, mashabiki wetu, Young Africans inautaka mechi, inautaka mchezo tarehe 25, watu waje kwa wingi. Wale waliokuwa wanasema ovyo ovyo, wale walikuwa wanaogopa. Lengo lao walikuwa washawishi bodi ya ligi waendelee kukazana hii vita iendelee. Wakiambia Yanga asicheze na ili wao tuwakwepe. Sisi wametukwepa kwenye CRDB, tutakutana nao huko mechi tarehe 25 waje. Sisi tuko tayari kwa ajili ya game. Tumeanza kutangaza game kuanzia jana. Game ipo tarehe 25 hapa, watu waje. Dabi kubwa duniani wanaisubiri dabi hii. Dabi hii wanaisubiri watu duniani kote. Yale makando kando yalikuwepo hatuyaona. Na tunawaambia muamuzi asiompenda ndio yupo kwenye game hiyo.
Nani wewe?
Sitaki kumtaja. Muamuzi asiompenda ndio game anasimama kwenye yule yuko hivi. Bingwa halali wa nchi unampata katika mechi hiyo. Hatuna shaka. Simba waje, Yanga tupo kwa ajili yao.
Tusitarajie kusikia zile habari za kufungiwa geti siku kabla ya mchezo timu ikiwa imeenda kufanya mazoezi. Tusitarajie mambo kama haya. Ama nini unaweza kuwaambia wanamichezo pamoja na viongozi kuhusu hayo mambo ambayo yanajitokeza yanaleta taswira mbaya kwenye soka letu?
Hii taswira itengenezwa na Simba ikuwepo. Haya mambo yanatengenezwa na Simba ambayo alikuwa anaiogopa Yanga. Haya mambo haya mpaka sisi tunakwambia game ipo. Haya yote sisi tumezingatia. Tunafahamu kanuni ya nchi inasemaje, kanuni ya mpira inasemaje. Kwa hiyo waje sasa, kama wanataka kufanya mazoezi siku hiyo waje kufanya mazoezi. Hiyo siku moja kabla ya game, sio wao wa mazoezi, waje kufanya mazoezi. Na sisi tunapa ulinzi. Sisi tarehe 24 waje kufanya mazoezi pale. Sisi tunatoa ulinzi Yanga Afrika. Kwa kisha Simba anafanya mazoezi mpaka atoke aseme na maji hakuna, tutampasia kitaka. Hii tarehe 25 asiwe na kikwazo chochote.
Tusitarajie stori za mbuzi.
Hakuna story ya mbuzi, waje na ng'ombe, waje na mbuzi. Game iko chini ya Yanga. Game iko chini ya Yanga. Waje na mbuzi, waje na kondoo, wanaowataka. Sisi tunapa ulinzi, wafanye wanachotaka katika uwanja ule.
Mechi ipo.
Mechi ipo na anakufa. Wale mbuzi watakaowachimbia wale, wewe watawageuzia kichwa namna hii. Onye. Ili baadaye jilaumu mwenyewe.
Ni dhahiri sasa hivi habari tena zimebadilika. Upande wa Young Africans mechi mnaitaka, upande wa Simba ni kama bado uko kimya.
Sisi ndio tulitaka. Wanakaa kimya kwa sababu sasa huyu jamaa anaitaka mechi. Tayari majibu wanayo. Wala mimi nasikia yupo. Asikii hayupo. Yuko Chama. Yule Chama sasa utaweza kumuona sasa hivi. Yule Chama yule utamuona sasa hivi. Ndio anabeba mikopo. Anautaka. Na yaani mimi nasikitika sana kaka. Kaka Bongo nasikitika mimi. Hiyo mechi mtu anaenda kudhalilika.
Hiyo mechi kuna mtu anakwenda kudhalilika. Zile 5 2 1 zile zinakwenda kuhitimisha ili hapa. Tunakwenda kupiga kwenye mshono. Ule mshono ule unachana unasuka tena. Yaani hautopona mpaka msimu unakwisha.
Bingwa pale pale kwa mnyama anawakabidhi.
Bingwa pale kwa mnyama na yeye ndo anatupa ubingwa. Nikwambie, game zilizobakia hakuna game hata moja nyepesi kwa Yanga, lakini game zote kwa Yanga jinsi tumeziandaa kwa uwezo wa timu yetu, tunaamini kabisa game ngumu sio ya Simba. Si game ngumu labda Prison na Dodoma Jiji. Simba hana ugumu na sisi. Simba tawi letu. Simba academy yetu. Simba mwembe wetu wa uani. Na ndio maana vitu vyote vilikuwa anavyokomboza hivi hapa ili Yanga asicheze. Sisi tunacheza game tarehe 25. Tunawahitaji waje waone Yanga Africa Concert.
Shukrani sana Salum.
Asante sana ndugu yangu, karibu sana siku nyingine.